Buza na wavuruga vijana wa mtaa, kila kukicha mambo moto amekiwasha, huyo chura wa Buza.
Karibu.
Asante mke wangu, mambo vipi?
Safi tu za kwako. Naomba nikupokee.
Sasa mke wangu, mimi nafikiri acha niondoke kibaruani, wewe utaandaa maandalizi, utapika kila kitu itakuwa fresh, sawa?
Kwa hiyo uingie tena ndani?
Hapana, acha niwahi tu kibaruani. Hii utaunganisha tu huko kwa huko.
Sasa vipi? Unajua hata chai bado hatujanywa eh? Alafu naona kama unaleta mboga na bado ni asubuhi, inakuwaje?
Aisee mke wangu, leo mi sina pesa kabisa. Kwa hiyo wewe pika, unganisha moja kwa moja huko kwa huko. So mi nikitoka kibaruani basi itajulikana. Sawa.
Jamani, sasa mimi hapa nagawanyishaje jamani? Mboga 2000. Unga ndani hamna, mafuta hamna, mkaa hamna, gesi imeisha. Kwa ujumla ndoa ni ngumu. Nataka moyo na nguvu ya ziada pia. Okay, ngoja nijaribu.
Ehe, afadhali nimekuona bwana wewe. Haya, kilichokufanya mimi uniache mimi? Umeniacha mimi ukaenda kuoa kijijini huko eh? Mwanamke ukazani katulia, eh? Mwanamke ambaye sio mcharuko mcharuko kama mimi Dazuu. Imekuwaje?
Sikiliza wewe Zuu. Sikiliza Zuu nikwambie, mi sipendi maneno maneno. Mimi nimeenda kuoa kijijini ni kweli, na nimemfuata mwanamke ambaye mwenye nyenzo zangu, mwenye kila sifa nilokuwa naitaka mimi, ndio nimeenda kumuoa.
Hehe, eti mwenye nenda zangu. Na mimi umenionaje? Eh? Yaani unitumie vya kunitumia, umenigarauza mama, nimejitutumua mimi. Eh, nimekupa kama inavyotakiwa mtoto wa watu. Nimejishusha, nimejikakamua nikazani labda unanipenda. Umeenda kwa mwanamke lako la ajabu huko. Ili iweje?
Mimi sikutaka kuoa chura. Sijui unanielewa? Mimi sikutaka kumuoa chura wa Buza. Mimi nimeenda kuoa mwanamke mwenye sifa ambazo mimi nilikuwa nazihitaji. Anajua kupika, ana heshima, anajiamini.
Sasa mimi chura. Mimi chura. Wakati unanifuata kunitongoza na umenipenda na ucharuko wangu huu mama nimedabuka. Ukiinama chali ukiinuka nyaa. Kwa nini? Kwa nini? Ukazani mwanamke wako ndo mstaarabu sana. Kwa taarifa yako kwa kijijini ndo kumechachuka mama. Kumedabukwa, mashangingi wamejaa, macharuko kama mimi ndo usiseme. Kwa taarifa yako, ili siwezi kulifumbia macho. Huwezi kunichezea mimi kama nyanya unanishikashika alafu nikakaa kimya. Halijaisha mpaka liishe. Zumie, uniache, unitumie, afu nikae kimya. Inahusu tutamalizana. Mimi ndo Dazuu Shwaini.
Chura wa Buza, huyo chura wa Buza, huyo chura wa Buza anakiwasha, huyo chura wa Buza, huyo chura wa Buza, huyo chura wa Buza.
Mangi, mambo?
Ah, kama kawa ni aje?
Safi mzima.
Safi, naona unapendeza tu mtoto wa kike.
Uko poa? Kama kawaida mtoto wa Buza sijapoa. Ah!
Mm. Okay, nielekeze.
Mambo dada?
Salama tu.
Mzima.
Mm.
Shogangu wa wapi wewe? Eh? Naona kitu kinang'aa mtoto mashallah. Eh?
Asante.
Tufahamiane basi. Unaitwa nani?
Dada, hebu nipe hiyo pesa, chukua kabisa hapo.
Hebu tulia. Tulia, naongea na mrembo, tulia. Niambie shogangu jina lako na?
Naitwa Salama.
Salama. Ai basi Kemi Zuwabuza. Shogangu.
Nimekupenda.
Oya, hii sio sehemu ya kelele.
Nimekupenda bure.
Hii sehemu ya biashara bwana.
Usiniuzi Mangi. Usiniuzi. Hata ukitaka hela nalipia. Upo hapo. Tulia kama moja. Shogangu. Naomba namba yako simu. Weka namba ya simu bwana na wewe. Hebu changamka. Wapi Mangi? Bati yoje nikutana na mdada mrembo. Shogangu. Nitakupigia baadaye uje nyumbani kwangu. Nikusuke uzidi kupendeza, sawa eh? Uzidi kurembuka. Halafu hivyo vitu nitalipa. Upo hapo Mangi? Eh, Zuu kama Zuu. Hebu nipe ndimu mie. Mwah.
We, hela yangu iko wapi?
Tulia.
We, unajua hii ni biashara ujue?
Zuu kasema.
Unafahamiana naye yule?
Hivi nikwambia atakuletea jamani.
Kuwa naye makini. Yule mtoto wa Buza, malaya wa Buza yule. Yule ni malaya. Usije ukaharibika, usije ukaharibika. Sasa yule, ngoja, kizungumkuti kinamfuata.
Asante sana mke wangu, asante kwa chakula kizuri leo. Aisee, nimefurahia sana mapishi yako, unajua sana kupika. Oh, Mwanalumango anatisha.
Umeenjoy eh? Vizuri sana. Lakini mume wangu, kila siku hapa ndani tembele, kila siku. Kila siku ugali. Hivi haya maisha yataenda hivi mpaka lini? Mimi nimechoka na maisha haya hapa. Siyapendi, yani siyataki, wala yani sitaki kabisa, yani nikwambie tu hivyo kwa ujumla. Hebu niangalie the way nilivyo. Kweli kila siku nile mboga za majani, tembele kila siku. Kila siku shingo hii mpaka nitakuwa mlemavu. Kwa sababu hivi mwisho wa siku tunatembea hivi. Sababu ya kudakia tembele juu juu namna hii. Mume wangu sipendi. Sipendi kabisa. Kama maisha hayatabadilika, hapo itakuwa habari nyingine kabisa.
Lakini mke wangu, uliniambia uko tayari kuishi kwa shida na raha. Sasa mbona unaanza kunibadilikia?
Naomba unisikilize kwa makini. Mimi sijabadilika. Mimi ni yule yule ambaye nilikuahidi. Ila naona umaskini kama unazidi tunauendekeza sasa. Kwa sababu umaskini ndio huu na bado hata raha nazitaka. Kama tuliahidiana kwa shida na raha, shida tayari tushazitumia. Tuingie sasa kwenye raha jamani, tubadilishe hata maisha. Hata mboga basi tubadilishe. Jamani, mimi unanipa kupasuka kwa akili kwa kweli. Yaani naumia kabisa. Umaskini mimi umenichosha. Hebu tuanze na hizo raha sasa ambao unazisemea wewe.
Sasa hayo malalamiko unayotaka kunipa mimi, unanipa kwa sababu gani? Maisha tunatafuta sisi ndo haya haya. Sasa wewe unataka mimi nifanyeje?
Kwa hizi ndio raha. Tembele kila siku ni raha. Mimi sipendi. Pambe tu kweli. Mimi sijapenda. Wewe kama umefurahishwa na hivi vitu hivi, hivi matembele kila siku, binafsi mimi sitoweza.
Kwanza shogangu nikupe pole kwa hayo yaliyokukuta. Na mambo yote hayo kabla hajaanza, niambie kwa nini ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Mwanalumango. Hapa Buza naishi kwa shangazi yangu.
Usijali, karibu mjini, karibu Buza. Karibu kwa Dazuu. Alafu kitu kingine nikwambie. Huyo mwanaume wako sasa anajifanya anajua sana. Sana anajifanya yeye anajua kuacha 3,000. Alafu huko akifika anajiburudisha vile anavyotaka. Sasa mimi nataka nikupe issue. Umkomeshe. Tena umkomeshe kisawasawa. Upo hapo. Kuja nikupe mpango. Shoga yangu, nyumbani kwako kuna matifoti haya?
Mawili.
Mawili dada. Sikakuacha 3,000. Chukua tipoti la kwanza, tia 2,000. Upo hapo. Chukua tipoti la pili, tia buku. Jirembe mama. Unajua kujiremba? Tena sikio uvaa upendeze dabukwa, dabukwa kama Dazuu hapa. Mpaka anadosha simu yangu. Upo hapo shogangu. Nisikilize, usicheke, usicheke na kupa mbinu. Mwanaume anakuzoea wewe.
Hizo mbinu lakini mimi naziona hizo mbinu.
Nisikilize, mimi ndo Dazuu nakupa mbinu sasa. Mtengee pale chini. Akirudi Mpokee vizuri tu, karibu mume wangu. Muandalie maji ya kunawa kisha mnawishe. Upo hapo. Ukimaliza funua tipoti la kwanza. Ile lalo ya asubuhi kwanza ataiona 2000. Funua tipoti la pili, akiona ile buku ndo atakapojifunza udugu wangu.
Mimi mbona kama nitakia balaa? Mimi sasa nidunda mingumi huyu.
Changamka dada mjini hapa. Yes, anajifanya hajui, eh? Anajifanya kuacha hela ndogo. 3000, 3000 kumwachia mtu. Mimi mwenyewe kwa staili mimi siwezi kwa kweli kuacha 3000. Fanya hivyo utanishukuru baadaye. Unamkomesha. Mimi mwenyewe jinsi hivi nilivyo, siwezi kuachia 3000 na mwanaume. Yaani hiyo ni ya chai tu na hapo bado sijanywa supu. Sembuse mtoto mzuri, mashallah Mungu kakujalia. Nini umekosa wewe? Changamka udugu wangu mjini hapa. Upo hapo.